Linakidhi mahitaji ya Watanzania wa kawaida.
Pengine niseme linakidhi mahitaji ya wakulima. Tunataka tufanye kuhakikisha kwamba wakulima wanapata na pembejeo za korosho, ile salfa na madawa yale ya maji yapatikane kati ya mwezi wa 5 mwishoni na mwezi wa 7 mwishoni. Na sasa hivi bodi ya korosho na DG huko hapa, kazi yao kubwa ni kupeleka zile tani 18,000 alizosema waziri, tunazipeleka kwenye mikoa na kila wilaya. Tumehakikisha kila wilaya iwe na go down ya madawa hayo ili kuwawezesha wakulima kufikia mahala hapo kwa urahisi. Na kila mkuu wa wilaya ana kamati ya kugawa dawa hizo kwa 100% ruzuku ili kumsaidia mkulima kuweza kupata madawa na kupulizia kwa wakati unaotakiwa.
Pengine kama nyie wa bodi ya korosho, changamoto hasa ni nini katika uvunaji wa korosho?
Uvunaji, changamoto haipo sana kwenye uvunaji. Changamoto ipo katika kupatikana madawa kwa wakati. Hiyo ndio nani kubwa sana. Ya pili, wakati wa kuuza hatutaki mkulima aibiwe. Kuna wizi unatokea kwenye vyama vya msingi wakati korosho zinauzwa. Hatutaki mkulima aibiwe, hatutaki mkulima auze kwa kisirisiri kwa bei au kwa mtindo ule wanaita wakangomba usiku usiku. Hilo ni kosa kubwa la kukandamiza mkulima. Bodi inataka ife kumtetea mkulima, na baada ya hapo kuhakikisha vile vile tukishirikiana na serikali kuanzisha private sector, watu binafsi kuanzisha viwanda vya kubangua korosho kama alivyosema waziri, ili korosho zote ikiwezekana baada ya muda mfupi zibanguliwe hapa hapa Tanzania.
Asante sana.